Leo tuangalie kutiwa saini mkataba mpya wa usalama kwenye muungano wa kijeshi kati ya Mali, Niger na Burkina Faso. Baada ya kupita miezi kadhaa ya kushuhudiwa matukio ya kisiasa katika baadhi ya nchi za Kiafrika kama Mali na Burkina Faso na kuundwa serikali za kijeshi katika nchi hizo, hivi sasa nchi tatu yaani Niger, Burkina Faso na Mali zimesaini mkataba wa pamoja wa usalama uliopewa jina la Muungano wa Nchi za Sahel. Katika miaka ya hivi karibuni, nchi za eneo la Sahel zimekuwa zikikabiliwa na harakati za makundi ya kigaidi kutokana na utajiri wao wa rasilimali, nafasi zao za kistratejia, kuwa kwao karibu na mipaka ya Libya, sambamba na mabadiliko ya kisiasa na kijamii katika uga wa mfumo wa kimataifa. Katika uga wa mfumo wa kimataifa, kwa kadiri kwamba harakati za makundi hayo kwa muda sasa zimekuwa changamoto na dagadaga kuu kwa nchi za bara la Afrika. Makadirio yanaonyesha kuwa kuna zaidi ya magaidi 10,000 wa makundi mawili ya Daesh na Al-Qaeda barani Afrika. Ni wazi kuwa makundi ya kigaidi yanatumia nafasi za kijiografia, ukubwa na utajiri wa Afrika kwa ajili ya kutimiza malengo yao, na yameligeuza bara hilo kuwa kituo cha kusajili na kutoa mafunzo kwa magaidi kutokana na hali mbaya ya kiuchumi, umaskini na pia idadi kubwa ya vijana waliopo barani humo. Mengi kati ya makundi hayo yamefanikiwa kuwashawishi na kutoa mafunzo kwa baadhi ya vijana ili kutekeleza hujuma za kigaidi kwa kuwalipa kiasi kidogo cha pesa na kuwapa ahadi za kuboreshea hali yao ya maisha. Hali hii imezifanya nchi za Magharibi hususan Ufaransa kurasimisha uwepo wake kijeshi eneo la Sahel na kuendesha kujikita katika nchi za eneo hilo kwa kisingizio cha kusaidia mapambano dhidi ya hujuma za ugaidi na kudumisha amani na usalama katika nchi za eneo hilo. Na kama alivyodai Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, Ufaransa inataka kulifanya suala la kupambana dhidi ya ugaidi katika nchi za Sahel barani Afrika kuwa jukumu la Ulaya. Licha madai hayo ya rais wa Ufaransa, jeshi la nchi hiyo halikuwajibika ipasavyo katika vita dhidi ya ugaidi kwenye eneo la Sahel barani Afrika, bali limegonga mwamba katika uwanja huo. Kinyume chake, jeshi hilo limetajwa kuhusika mara nyingi katika mauaji ya raia wa kawaida katika nchi kama Mali. Ushahidi wa wazi wa ukweli huu ni shambulio la anga lililohusishwa na vikosi vya jeshi la Ufaransa kwenye sherehe ya harusi huko Mali na kuua watu zaidi ya 100. Katika upande mwingine, kuendelea hali ya mchafukoge na hujuma za kigaidi katika nchi za Sahel barani Afrika, na wakati huo huo hatua ya Ufaransa kunufaika kisiasa na kiuchumi na maliasili tajiri za nchi hiyo kutokana na uwepo wa tawala vibaraka kumepelekea kushuhudiwa mapinduzi ya kijeshi katika nchi za Mali, Niger na Burkina Faso kwenye miezi michache iliyopita. Wanajeshi waliofanya mapinduzi katika nchi hizo wanasema kuwa wamefanya hivyo lengo lao likiwa ni kuyaangamiza makundi ya kigaidi na kukosoa utendaji wa nchi ya jinabi kama Ufaransa katika mapambano dhidi ya ugaidi. Mapinduzi yote haya pia yameungwa mkono na wananchi wa kawaida. Hivi sasa nchi hizo tatu za Sahel zimesaini makubaliano ya pamoja ya usalama. Makubaliano hayo yanaweza kutathminiwa katika pande mbili. Kwa upande wa ndani, kutiwa saini makubaliano hayo kutazikurubisha zaidi nchi hizo tatu na kuzidisha ushirikiano wa kiulinzi kati yao, hususan hivi sasa ambapo Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS imetishia kuchukua hatua za kijeshi dhidi ya watawala wa Niger ili kumrejesha madarakani Mohamed Bazoum, rais aliyepinduliwa wa nchi hiyo. Katika uwanja huo, Mali na Burkina Faso zimetangaza rasmi kuwa shambulio lolote dhidi ya Niger ni sawa na kushambuliwa ardhi za nchi hizo na kwamba zitajibu mapigo. Katika upande mwingine, viongozi wa serikali huko Mali, Burkina Faso na Niger wametangaza kuwa nchi hizo zitalindana iwapo kutajiri uasi au uvamizi wowote kutoka nje. Mota Muhammad Ali, mchambuzi wa masuala ya kisiasa wa Afrika, ameashiria kuwa nchi hizo zinafanya juhudi kupunguza utegemezi wao kwa nchi za Magharibi na kusema nchi za Kiafrika zinafanya jitihada ili ziwe huru zaidi ikilinganishwa na siku za nyuma ili zisitawaliwe na nchi za Magharibi. Lakini katika uga wa kikanda wa kimataifa, makubaliano ya usalama yaliyofikiwa kati ya Mali, Burkina Faso na Niger yanahesabiwa kuwa ni katika juhudi za kupambana na makundi ya kigaidi. Ripoti ya kituo cha utafiti wa kistratejia cha Afrika inaonyesha kuwa uingiliaji kati wa nchi ya jinabi barani Afrika umepelekea kuongezeka kwa asilimia 70 idadi ya matukio ya mchafukoge na ukosefu wa amani yanayosababishwa na hujuma za makundi ya kigaidi katika nchi za Sahel. Meja Jenerali Saidi Chengriha, mkuu wa majeshi ya Algeria, anasema uzoefu unaonyesha kuwa uingiliaji wowote wa kijeshi wa nchi ya jinabi katika eneo la Sahel Umeshindwa kikamilifu. Suala hili limetoa msukumo wa nchi za eneo la Sahel kufanya kila ziwezalo ili kuimarisha ushirikiano baina katika vita dhidi ya ugaidi. Aidha, muungano huo wa kijeshi wa nchi tatu unaweza kutathminiwa katika uwanja huo na inaonekana kuwa katika siku zijazo utapanuka na kuimarika zaidi. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Urusi imesema imepeleka madaktari wa dharura 35 pamoja na misaada kwenye eneo la mashariki mwa Libya baada ya taifa hilo kukumbwa na mafuriko makubwa wiki iliyopita. Taarifa ya Wizara ya Masuala ya Dharura ya Urusi imesema kwamba ndege ya tatu iliyokuwa na madaktari wabobezi imekwisha tua Libya ikiwa na karibu watumishi 35 wa wizara hiyo ambao wanatoa huduma za afya kwa waathirika. Tayari Urusi imepeleka hospitali za kuhamishika zenye vyumba vya upasuaji na huduma za uangalizi maalum. Aidha, madaktari hao 35 wanatoa huduma maalum za tiba kwa hadi watu 100 kwa siku kwenye maeneo waliko wahanga, imesema wizara hiyo. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.